Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, ni wakati mwingine kabisa nikukaribishe wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV, tuje tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo tunakutana hapa kila Jumamosi kuyarudia na kuyachakata upya yale yote ambayo yametokea wiki nzima hii. Tunafahamu kureplay kitu ni sawasawa kukusaidia wewe ambaye pengine ulikiona lakini hukukielewa na pengine haujakiona kabisa kutokana na shughuli zako za mambo madogo madogo haya tunaweza kufahamu, lakini hapa tunaketi pamoja tunaanza kuyazungumzia yale yote ya wiki ambayo yamejiri katika anga zima la kimichezo, na sikai peke yangu hapa kama ilivyo kawaida, na leo ni episode yetu ya 8 kabisa tunayazungumzia na kuyaendelezea yale yote ya kimichezo. Tumepata wasaa mzuri zaidi wa kuketi pamoja na miongoni mwa wadau wa soka kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia wachambuzi nguli katika masuala yote ya kisoka hapa nyumbani, baba yangu, ndugu yangu, kaka yangu Jemedari Saidi Kazumari Mtipa, ukipenda utamuita Bin Kazumari, na hisi ndo maarufu zaidi tukaita hivyo, lakini pia tukiongezea Voice of Voiceless, tutakuwa tumenyosha kwa pamoja zaidi. Basi utakuwa nami mwanzo hadi mwisho tukiyazungumza leo ya kimichezo, tukiwa na vipengele vyetu vitatu: headache, mitandaoni pamoja na Firebox. Hapa tutaenda kuyazungumza leo ya kimichezo kwa pamoja zaidi. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama Rasco Kaina TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Habari yako?
Safi.
Salama. Naona ulikuwa unashangaa, unaangalia nini?
Mambo?
Mazingira umeyapenda?
No, dunia tu, dunia hii Mwenyezi Mungu ametuumbia na sisi tu enjoy nayo basi.
Lazima uangalie bwana, vitu vinabadilika of course. Sasa hivi kuna watu wanalalamika jua, lakini bado pia kuna upepo mzuri baadhi ya sehemu.
Yani kweli.
Lazima tujivunie hivyo.
Ya kabisa. Sehemu pia yenyewe na mandhari mazuri, sio mbaya.
Yeah, it's a positive vibe hapa tulipo. Mpaka Jemedari Saidi amepakubali sehemu sahihi kabisa ambapo unaweza kuketi na uka shughuli ndogo ndogo kazimaliza hapa, lakini pia kwa huduma za chakula na mambo yoyote ya kujiliwaza. Karibu sana huku Mikocheni, mtaa wa Migombani. Karibu tuizungumze sasa michezo. Tunaanza na headache ambapo tutaenda kuyazungumza ile mada kubwa zaidi ambayo imetokea ndani ya wiki. Salia nami mwanzo hadi mwisho. Naam, tunaizungumza michezo kwa engo tofauti, na kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, hii ni headache. Ukisikia headache mwenyewe unaelewa ni kitu ambacho kile pengine kinaumiza kichwa, kilitumiza kichwa ndani ya wiki nzima. Kitu gani hiko ambacho pengine kilijaribu kutupa muda wetu mwingi na masuala ya kisoka. Wiki nzima hii kumekuwa na vitu ambavyo pengine vilikuwa vinajirudia. Kubwa zaidi tunafahamu kulikuwa na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo tunajivunia kama Watanzania kwanza. Hongera kwako pia.
Yeah.
Tumeweza kuwa miongoni mwa watu ambao tumetoa timu mbili, si haba na si mchezo jambo hili, kufuzu katika michuano mikubwa barani Afrika. Hongera kwa hilo kwanza.
Ya, nashukuru na hongera kwa Watanzania wote kwa kwanza kupeleka timu mbili kwenye group stage.
Ndio.
Najua hii imekuja hapa baada ya kuonekana ni robo finali, lakini tangu kwenye group stage ni kitu ambacho kilipaswa kupongezwa. Lakini cha pili, kati ya timu 8 bora za Champions League ya Afrika tunaingiza timu mbili, ni kitu kikubwa, haijawahi kutokea huko nyuma.
Yes.
Eneo letu la CECAFA lina wanachama karibia 12, lakini wote hao hawajaingiza timu isipokuwa sisi.
Ndio. Tanzania.
Kwa hiyo Watanzania wanapaswa kujivunia hiki kitu.
Very proud kwa jambo hili.
Yeah.
Yes, lakini pia tumeweza kuona timu namna gani ambavyo zimepokea nafasi kwa upande wa Simba, kwa upande wa Young Africa ambao tuseme kama wao pia wanaingia kama wageni kitambo kirefu zaidi ambapo hawajaweza kufika hapa ambapo wamefika msimu huu. Namna gani ambavyo umewaangazia mapokezi yao ukiangalia, lakini pia kisoka zaidi umeonaje?
Ya kweli Young Africa hawajafika hatua hii kwa muda mrefu. Nafikiri ndo mara yao ya kwanza, kwa sababu kilichotokea 1998 ni kwamba timu zilikuwa zinakuwa 8 tu kwenye magrupu mawili, na Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kabisa kuingia kutoka kwetu huku Tanzania.
Yes.
Na sababu zilikuwa timu 8 zilikuwa zinaitwa ni robo finali automatic, lakini ilikuwa ni hatua ya makundi.
Yeah. Oh.
Sasa kuifanya ni robo finali na ni hatua ya makundi, robo finali unacheza mechi 6, ngumu. Kwa hiyo bado ikawa inahesabika ni hatua ya makundi tu, isipokuwa timu ya kwanza na ya pili zikwenda kwa nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwanza na ya pili kila kundi ilikuwa na nusu finali.
Zinazovuka. Oh.
Kwa hiyo Yanga walimaliza wakiwa mwisho, hawakushinda mchezo wowote nafikiri wakati ule. Walifungwa fungwa, walipoteza, ndio historia mpaka leo walifungwa na Raja Casablanca mabao 6.
Yeah.
Kwa hiyo Hii ndio robo finali yao ya kwanza. Kwa Simba siku za karibuni wamekuwa kwenye robo finali za Champions League tatu na moja ya Confederation.
Ndio. Mfululizo.
Kwa hiyo hii ni robo finali yao ya nne ya Champions League.
Ndio.
Lakini si mfululizo.
Ni nini?
Zilikuwa zinaachiana. Mfululizo ni mwaka huu, mwaka unaofuata, mwaka unaofuata.
Yaani ni misimu iliyofuatana ama
Yep, misimu iliyofuatana ni Simba kuingia robo finali nafikiri ni huwa kwa Champions League huu nafikiri ni wa pili mfululizo.
Wa pili mfululizo.
Kwa sababu unajua na hii Ahmed alikosea wakati fulani.
Itakuwa hiyo ndo sawa. Listen.
Alitumia neno misimu minne mtawalia.
Yeah.
Mtawalia manake ni mfululizo.
Iliyofuatana.
Yep. Wakati Simba waliingia msimu wa kwanza robo finali, msimu uliofuata wa kuingia walitolewa na UD Songo.
Kumbe huwa wanakosea wanavyosema tumefuzu.
Yes, sio mtawalia wala sio mfululizo. Mtawalia manake ni mfululizo. Na Simba hawajawahi kuingia mfululizo. Walicheza msimu wa kwanza robo finali ambayo waliondolewa na TP Mazembe baada ya sare ya nyumbani ya bila bila, Boko akakosa penalty, wakaenda Lubumbashi wakafungwa 4-1.
Ndio. Awe.
Goli la Okwi la mapema, lakini wakakubali bao 4.
Ndio.
Aishi Manula akapewa zawadi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule Makonda ya milioni 20.
Makonda pa Makonda, yes.
Msimu uliofuata walicheza wakaondoshwa na UD Songo ya Luis Miquissone.
Oh.
Msimu uliofuata wakacheza robo finali.
Wakavuka sasa.
Yes, kwa sababu msimu uliofuata ndio ulikuwa wanaongoza kundi wao kama unakumbuka.
Ndio.
Wakaenda wakacheza na Kaizer away, wakafungwa goli 4.
Kaizer Chiefs, yes. 4.
Wakaja nyumbani wakashinda wao 3, wakaondolewa.
Goli 3. Yes.
Msimu uliofuata hawakuingia Champions League group stage kwa sababu hatua hiyo walienda wakashinda away na Jwaneng, wakaja nyumbani wakafungwa bao 3-1, wakaondoka.
Wakafungwa, yes.
Wakaenda kucheza Confederations Cup. You see?
Ndio, yes.
Wakaingia kwenye group ya Confederation. Sawa.
Ndio.
Wakacheza robo finali. Na robo finali ya Confederation walicheza na Orlando Pirates.
Yeah, walianzia wakaenda kumalizia kule, yes.
Wakaanzia hapo wakashinda moja bao la penalty ya Kapombe. Wakaenda away wakafungwa moja, wakaenda kwenye penalty wakatolewa.
Ya, walitolewa South Africa, nakumbuka ile ilizungumziwa sana kipindi kile.
Sawa. Wakaja msimu uliofuata wakacheza robo finali nyingine. Na hiyo robo finali iliyofuata ilikuwa sasa nafikiri ndio robo finali ya Wydad kama sikosei, ulioisha.
Ya, hii ya msimu ulioisha, yes. Ndio wakatolewa wakaishia hapo. Na maana hii kumbe hii ni robo finali, na tuseme ya pili mfululizo.
Robo finali ya pili mfululizo.
Sio 4 mfululizo. Wanasimba hapo inabidi tu waelewe kitu.
Robo finali zimeachiana achiana kwa sababu walikuwa wanaingia wanatoka.
Wanatoka.
Wanaingia wanaingia shindano jingine.
Ila hii miwili ndo wamefululiza.
Imefuatana.
Ile mifululizo minne tuipunguze kumbe. Huo ni upande wa Simba.
Kwa sababu robo finali ukizichukua, robo finali wamecheza na Mazembe, robo finali wamecheza na Kaizer, robo finali wamecheza na Wydad.
Na Wydad Casablanca.
Na wanakwenda robo finali hii ambayo haijapangwa.
Bado hawajajua.
Hizi ni nne lakini hazijaja mfululizo. Mfululizo zimekuwa hizo ya msimu uliopita na hii.
Yaani pengine walikuwa wanamaanisha yani hawachukui muda mrefu.
Sasa Kiswahili kinapaswa kuwa sawa sawa kwamba mfululizo ni zinazofuatana, inaingia hii.
Kitoka hii inaingia hii.
Sasa ukishaanza mimi sijacheza msimu huu au msimu huu nilicheza jambo jingine, sio mfululizo.
Okay. Inakuwa haipo sawa hiyo.
Yep. Twende.
Hao ni wana Msimbazi. Wanasema kwamba wao mfululizo ya kwao 4 lakini kumbe ni 2 correct. Lakini kwa upande wa Young Africa ambao wana kitambo kirefu zaidi, hii tuseme ni kwa mara ya kwanza wanafuzu hatua ya robo finali.
Yes, wanafunzi kwa mara ya kwanza. Na nikutaka kuweka sawa. Simba unajua wamewahi kucheza nusu finali ya klabu bingwa ya Afrika.
Okay. Ndio.
Klabu bingwa ya Afrika ndiyo baadaye inaitwa Champions League ya Afrika.
Champions League, yes.
Sawa.
Yeah.
Na watu wakae sawa sawa kabisa. Walicheza na timu inaitwa Ghazl Al Mahalla, inatoka Mehalla Al Kubra, Misri.
Hiyo ndio ambao watu wanaibishia sana hapa.
Unaibishia nini sasa? Unabishaje? Yani leo nikupe mfano. Tunaposema Real Madrid ndio mabingwa wa kihistoria wa UEFA Champions League, wameshinda mara 14. Mara zote hizi hawajashinda wakati inaitwa Champions League.
Ndio.
Ilikuwa inaitwa klabu bingwa ya Ulaya.
Ya Ulaya, ya.
Na sisi huku Afrika tulikuwa tunaita klabu bingwa ya Afrika.
Ya Afrika.
Sawa?
Okay.
Hata Ahli wanaposema wao ni mabingwa wa kihistoria, zote hawajashinda wakati inaitwa Champions League. Upo?
Yes.
Kuna nyakati ilikuwa inaitwa klabu bingwa Afrika na Ahli wameshinda. Sasa ukishabadilisha shindano ukaliita kwa jina jingine, kwani zile Ushindi wa nyuma unafuta. Leo Young Africa ndio mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu. Wameshinda mara 29, sio?
Yes, ndio.
Lakini sio mara zote ilikuwa inaitwa ligi kuu. Hii wakati Yanga wanashinda kuna nyakati ilikuwa inaitwa ligi daraja la kwanza. Sasa tufute hizo 29 huko nyuma, tufute zile ambazo zilikuwa inaitwa daraja la kwanza.
Kwa maana historia waliwahi kuichukua. Historia inabidi ibaki.
Yanga wamechukua ligi wakati inaitwa ligi daraja la kwanza. Simba wamechukua ligi wakati inaitwa ligi daraja la kwanza. Ilikuwa haitwi ligi kuu, ilikuwa inaitwa ligi daraja la kwanza.
Daraja.
Kulikuwa na ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, yanakwenda huko madaraja ya tatu.
Baadaye ndio ikabadilishwa.
Na hapo bado ukishinda ndo unakuwa bingwa wa nchi, sio?
Ndio.
Sasa leo tunapoita ni ligi kuu, tuanze pale tunapochukua ligi kuu tu, haupati 29.
Tupata machache.
You see? Kwa hiyo huwezi kuiondoa kwamba Simba haijacheza nusu fainali.
Finali.
No, imecheza wakati inaitwa Klabu Bingwa Afrika na ilicheza na timu inaitwa Ghazl El Mahalla, na watu wengi wanaiita Mehla Al Kubra. Mehla Al Kubra ni mji ambao uko Misri, na Ghazl El Mahalla walienda kucheza fainali na timu ya Congo, Congo Brazzaville, na wakawa mabingwa, lakini nusu fainali yake walifungwa Dar es Salaam, wakaenda wakashinda na wao kule Mehla Al Kubra, wakatoka kwa penalti Simba.
Misri huko. Kwa yes.
That was nusu fainali. Kwa hiyo Simba wamewahi kucheza nusu fainali ya Afrika ambayo wakati huo ilikuwa inaitwa Klabu Bingwa Afrika.
Afrika. Afrika.
Sasa hivi tunaita Champions League ya Afrika, ligi ya mabingwa.
Yes.
Simba wamecheza nusu fainali.
Kwa hiyo hao wanaosema kwamba Simba hakuwahi kufika hatua ya nusu finali katika
Tuendelee. Vitu viwili hapo. Kwanza watu hawajui. Sawa, inawezekana mtu anasema hajui, maskini ya Mungu utamfanyaje?
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu hajamfanya ajue. Sasa si kazi yetu ni kuwajuza kwamba bana hawa watu walicheza. Pili, mtu anajua lakini ana choyo. Anaona akiitaja Simba hivyo kama itakuwa timu kubwa kuliko ni timu yake.
Ili mbali ya pingi.
Choyo tu. Lakini hivi vitu hivyo viwili, mtu anajua alafu ana wivu.
Hataki kusema
Anaona akiisema kama Simba wataonekana, lakini mtu mwingine hajui.
mabingwa.
Sasa kama hajui ndio tunamfundisha.
Na kwa upande wa Young Africa sasa hivi tuwazungumzie kwanza Young Africa ambao hawa niligusia mwanzoni kabisa kwamba ni wageni.
Yep.
Unavyoangalia namna ambavyo wamejipanga upya kwamba wana vision kubwa ya kuvuka ama kufika pale ambapo pengine nchi hapa timu zetu Simba haijawahi kufika hatua ya nusu finali. Tunawasikia viongozi wao.
No, ondoa hilo kitu.
Okay, Simba ambayo iliwahi kufika lakini kwa kitambo.
Hey, imeshawahi kufika. Ondoa hilo kitu.
Simba ambayo iliwahi kufika lakini kwa kipindi 74 years.
Mwaka 74, najua wewe bado kabisa, bado 74 bado.
Mimi lakini ni mwana soka.
Bado 74 ni mbali sana.
Nalijua hilo.
Miaka 80 mwenyewe Mwinyi umemuona wewe akiwa rais. Ulikuwa sawa, alikuwa akiwa rais ulikuwa na miaka mingapi?
Lakini nimemzika. Lakini haya, kwa upande wa Young Africa unawaambiaje sasa? Namna ambavyo unawaangazia, ni kweli unaiona ile kasi na shauku kubwa ya kufikia pale ambapo wanapatamani kufika?
Waandishi wa habari tunatakiwa kuwa wa kweli. Tuna kazi kubwa ya kuelimisha watu na tunapaswa tuwape yaliyo ya kweli, ambayo najua jamii yetu haipendi ukweli. Inapenda watu wanasifia vitu, wana marinate vitu na kupakapaka mafuta hivi uonekane wewe ndo safi sana, sio na nini na nini na nini. Mara ya kwanza kwa klabu ya Tanzania kushiriki fainali ya mashindano ya CAF ilikuwa 93, 1993.
Na tatu, yes.
Na ni Simba walicheza fainali ya CAF ambao leo ndio inaitwa Confederations Cup. Ukubali ukatae, Simba washacheza fainali kabla ya Yanga.
Hakuna kigeni kwa.
Hakuna kitu kipya. Walicheza fainali hapo wakafungwa, walikwenda away wakatoka sare wakaja kufungwa hapo mabao mawili ya mtu mmoja anaitwa Bolizozo, Jean Bolizozo, walifungwa na Stella Abidjan,
Okay. Ndio. Ndio. Katika uwanja wa hapa hapa nyumbani.
uwanja wa Taifa, na mgeni rasmi alikuwa Mzee Mwinyi akiwa rais 1993.
Benjamin Mkapa. Yes.
Sawa.
Ndio.
Ikachukua miaka 30 mpaka 2023. Umeelewa? Kuja kucheza fainali nyingine wanaocheza Young Africa.
Young Africans.
Muda umekuwa mkubwa.
Kipindi kirefu sana hiki.
Sawa. Timu zetu sisi haziwekezi vya kutosha kucheza hizo fainali. Inatokea kwa furuku tu. Furuku haiwezi kukufanya uwe na consistency. Yaani haiwezi kuwa mwaka huu, mwaka unaofuata tunacheza fainali, no. Sawa. Na kadiri siku zinavyokwenda mashindano yanazidi kuboreshwa, kurahisishwa.
Yes, kuwa mapana zaidi.
Grupu zitakuwa si timu 10 na ngapi zitatoka. Nilikwambia group stage ya mwaka 98 wakati inaanza zilikuwa group stage zilikuwa magrupu mawili na timu ni 8.
Timu 6. 8, yes.
4 4. Lakini leo magrupu ni mangapi? Ni manne. Na timu zimeongezeka.
Zimeongezeka.
You see?
Yes.
Umeelewa eh? Kwa kuna urahisi.
Wa timu kuendelea kuwa nyingi kucheza kwenye group stage. By then ilikuwa ngumu. Na stage ngumu zote sisi nchi yetu imepitia. 1980 wakati tunacheza AFCON ya kwanza, timu zilikuwa 8 tu na nchi yetu ilipeleka timu.
Ndio.
You see that?
Ikavuka hatua ya nusu finali, yes.
Sawa. Tukafungwa mechi mbili, tukatoka sare moja, tukaondoka. Lakini leo timu sio 24 sijui. So, wigo wa kwenda unakuwa mkubwa.
Nyingi sana.
Sasa basi, twende kwenye swali lako. Nafasi ya Young Africa labda kwenda huko kwenye finali.
Kufuzu ya kufika
Mimi sizungumzii Young Africa, timu zetu zote mbili.
Simba na Yanga.
Yes.
Yes.
Nafasi yao ya kwenda hatua inayofuata ni ndogo, ni finyu.
Nafasi yani ni ndogo kwa mtazamo.
Kwenda hatua ya nusu finali ni finyu.
Kwa nini?
Hatuna uwekezaji wa kutosha, hatuna quality ya kutosha kucompete kuenda through hatua inayofuata. Nikwambie, Simba aidha inaweza kucheza na Ahli, Petro Atletico au Mamelodi.
Yes. Mamelodi Sundowns, yes.
Young Africa wanaweza kucheza na ASEC, Petro Atletico na Mamelodi, si ndio?
Mimosa. Yes.
Ukimuuliza mtu wowote katika washabiki wa Yanga atakwambia sisi tunacheza na ASEC.
Wengine wanasema watamtaka Mamelodi.
Hakuna mwenye moyo huo. Wote watakwambia sisi tunacheza na ASEC, wale wanacheza na Simba wale. Ah, wale rahisi wale, sisi tunawafunga wale.
Oh.
Kwa sababu wanawaona wepesi wacheza na mnyama. Lakini ukipewa Petro Atletico, kila mmoja anaogopa. Anaona hawajapoteza hata goli, hawajaruhusu hata goli moja.
Mchezo moja katika hatua ya makundi.
Goli hawajaruhusu. Wanawekaga wa Brazil wanane kwenye timu yao. Sisi ukijiangalia unasema wanatufunga. Mamelodi ndo mabingwa wa AFL. Unajua eh?
Ndio. African Football League.
Unajua eh?
Yes.
Ukiwaona wanavyocheza, rais wa Yanga alivyoulizwa akasema bwana nafasi ni Mamelodi na you see?
Al Ahly.
Kwa sababu anaziona timu zinavyocheza, uwezo wao, uwekezaji uliopo, quality ya wachezaji waliopo.
Yes.
Sawa? Sisi timu zetu tunaweza, yani kadri unajua mashindano kadiri yanavyokuwa magumu, yanavyokuwa yanabakiza timu chache ndio yanazidi kuwa magumu. So you need to have quality ya kutosha ili kupenetrate. Ukitegemea fluke tu, yes, inaweza kutokea Mwenyezi Mungu akasema bana mimi na hawa. Lakini kiuhalisia kwa ku base on qualities na uwekezaji kwenye mpira, sisi hatuko kwenye kuvuka kwenye hatua inayofuata.
Inayofuata
Ndio maana tumezungumza kuhusu Simba. Hii ni mara ya 4 wanacheza, wanaishia hapo hapo.
robo fainali yao inajirudia,
Simply they don't have quality to go through.
lakini tunaona maandalizi yao yanavyokuaga mwanzo wa msimu na malengo yao.
Sawa.
Tunawasikia viongozi
Tunanunua wachezaji wa namna gani bwana? Tunanunua wachezaji wengi wazee, wachezaji wetu.
wanafanya usajili.
Yes, tunanunua ndio. Wazee wengi, wengi ni wale ambao wamekuwa dumped kutoka timu zingine, alafu wanakuja kwetu. Alafu sisi tunataka tupambane pambane nao wao kiuongo uongo tuvuke. Sawa. Fuatilia, wengi wachezaji wa hali ya kawaida, yani quality ya kawaida.
Hawana ubora wa kupambana kimataifa ama.
Yes, kwenye level kubwa hawana.
Okay.
Hawana mamangu. Wengi hawana hiyo level.
Tumeona sajili za Simba sasa hivi ya dirisha dogo, lakini Fred Michael
Freddy Jobe sijui.
ya Pa Omar Joba,
Do you think wana hiyo quality ya kukuvusha kwenda you are playing against Mamelodi? Yani ndio wakuvusha Freddy. Oh.
ina maana Simba hawana wachezaji ambao wenye ubora wa kuvuka pale
So don't talk about Simba tu, timu zote.
hadi Young Africa
Sasa wewe unafikiri nani urahisi unakuwa kwa nani? Yaani Young Africa na Mamelodi, wewe unafikiri unaenda pale unasema Mamelodi unafungwa? Unaanzaje? Unafikiri kwa nini unatanguliza Yanga watafungwa? Au rais wa Yanga kwa nini katanguliza kwamba Mamelodi na Ahli wataingia?
na Al Ahly.
Kwa sababu wanajua they have quality. Na amesema clear wana quality nzuri, uwekezaji wao mkubwa. Pitso Mosimane aliwahi kuwa kocha wa Mamelodi Sundowns.
Yes.
When he was in Mamelodi, aliwahi, mimi na nani yake moja interview, anasema sisi hatuwezi kushindana na timu za kaskazini mwa Afrika kwa sababu bajeti yao ni kubwa. Bajeti yao ni kubwa. Sasa hivi sisi tunachoweza kufanya, tumejua namna ya kucheza nao tu, lakini kushindana bado. Kwa sababu ili ushindane nao unatakiwa uandae bajeti kubwa. Bajeti yao ni, yani bajeti zao wao ni 10 times bajeti yetu. You see?
Inazidi mara 10.
Mara 10.
Oh.
Sasa kwa sababu budget, kwa nini nazungumzia budget? Budget is everything. Hapo ndo tutakapokuwa na uwezo wa kununua wachezaji wazuri, wachezaji wazuri bei yao kubwa. Sawa? Hapo ndo tutakapokuwa na uwezo wa kununua technical staff wazuri, kwa sababu you have to pay a lot technical staff.
La sivyo utakuwa na benchika mmoja na msaidizi wake unampa sijui milioni ngapi, unaogopa kwa sababu watu wanaowekeza vya kutosha, technical staff wanakuwa wengi. Sawa? Na hawa unahitaji
Pesa.
Si Yanga hawana hivyo kitu, Simba hawana hivyo vitu. Tunadanganyana tu. Tunapaswa kuambiana ukweli. Sisi mpira, yes, si mpira wetu hatuuheshimu mpira. Ndio maana kuna maeneo sisi tunatamani kutumia vitu ambavyo sio vya mpira ili kukusaidia kushinda. Kuna vurugu nyingi zinafanyika. Ndio maana unasikia, oh, mara sisi tumewekewa sumu, mara sisi tumeambiwa hiki, mara sisi timu yetu imeuzwa, si nani kanunua, kwa sababu sisi hatujawekeza vya kutosha kwenye mpira wenyewe, hatuuheshimu. Matokeo yake tunataka kutumia uongo uongo ili kufanikiwa. Sasa hiyo haikupi consistency. Unaweza ukatumia bu, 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 ukafanikiwa mara moja. Ukakaa miaka 30 ndio ukafanikiwa tena.
Mpaka sasa hivi Bin Kazumari, jicho lile la kuangazia kati ya Simba na Yanga pengine ile imetokea. Ambao umeniambia kwa quality hauna uhakika, lakini pengine Mungu awe na wewe na kwa namna ambavyo wanaonyesha upambanaji wao. Simba na Yanga, unaona pengine nani ana asilimia kumzidi mwenzie pengine kama wote sawa?
Wana nafasi sawa tu. Hakuna mwenye nafasi kubwa zaidi. Isipokuwa slightly unaweza kuwaona Yanga the way wanavyocheza wana spirit, more spirit kulikoni Simba. Hata kwenye ligi ya ndani.
Oh.
Ukiona wanacheza, you say yes, this is Yanga. Hawa ni Simba, si ndio? Kulikuwa na ushindani mmoja hapa wa Chama na Pacome.
Yeah, Chama na Pacome, nataka tuizungumzie pia.
Na Pacome. Kuna mtu amekuja jana kwenye kipindi chetu sisi anaitwa Mtemi Ramadhani.
Yeah, nilimuona.
Sawa. Mchezaji aliyecheza AFCON ya mwaka 80 alikuwa hapo. Mchezaji hao Ahali wakati wako bomba kabisa. Walifungwa na Simba Mwanza pale. Sio CCM Kirumba, sio ilikuwa ni Nyamagana. Yeye alifunga moja kati ya mabao 2-1.
Yes.
Ushindi walivyokwenda kule wakafunga 2-0. Alikuwa anatusimulia jana.
Ndio.
Sawa. Anamvalue Chama kama mchezaji mwenye kipaji. Sawa. Lakini fitness level yake iko chini.
Ndio. Chini.
Anamvalue Pacome kama mchezaji ambaye yuko fit.
Pacome.
So that is Young Africa. They're always fit. Sawa. Kwa hiyo kwenye ukocha kitu cha kwanza unachoweza kufundisha ni physical fitness. When you are fit, tactics utafanya na techniques utafanya. So timu inayokuwa fit inaweza kupambana kiwanjani. Yes, wanaweza kukosa quality kwa sababu ya techniques, I mean, tactics na techniques, lakini they have something better ambayo ni quality, wanaweza kupigana uwanjani, work rate ikawa nzuri. Kwa slightly unaweza ukawaweka Yanga ahead of Simba. Lakini chances they are always equal kwa sababu hata kama pamoja na fitness level yao wakipewa Atletico, wakipewa Mamelodi, they are off.
Mamelodi. Sawa, huo ni upande wa headache, na kama nilivyoweza kukujuza tunayazungumzia leo ya kimichezo zile story kubwa ambazo zimetokea katika wiki. Kubwa zaidi ilikuwa ni hiyo kufuzu kwa robo finali timu zetu mbili hapa nyumbani kutokea Tanzania, Simba pamoja na Young Africa. Lakini pia kuna story ambayo bado inaendelea kuunguruma huko mitandaoni kuhusiana na mambo haya ya usajili. Pengine msimu tuna bado haujaisha, lakini tunaona kumekuwa na sakasaka nyingi sana. Prince Dube kutokea Azam FC mara baada ya kutoa taarifa ya kwamba sasa hivi hahitaji tena kusalia katika kikosi chake cha Azam FC na sababu zile alizozionyesha wewe. Niliona mambo mengi ambayo wadau wa soka wana comment kuhusiana na Prince Dube. Unaangaziaje ile timbwili la Prince Dube lililotokea sasa hivi na ukilinganisha na mambo kadhaa ambayo yalikutokea hapo nyuma? Faisal Salum tuliona pia ilikuwa hivi hivi. Inaleta picha gani zaidi kisoka?
Unajua mimi watu wananiuliza uliza, mimi nilikuwa naandika kuhusu Faisal, nimeandika andika andika andika. Na bado natoa stories za Dube pia kama ninavyozipata.
Ndio.
Watu wanajaribu kuyaoanisha haya mambo. Lakini kuna tofauti katika haya mambo.
Ndio.
Na sijauona mkataba wa Dube. Ndio maana siwezi kwenda deep kwenye issue ya Dube na Azam kwa sababu sijui mkataba unataka nini.
Ah, mkataba.
Niliuona mimi mkataba wa Faisal. Nilikuwa na copy ya mkataba wa Faisal.
Oh. Mkataba wa Faisal ulifanikiwa kuona, kila
Yes, nilikuwa nao tena kabla ya Sekeseke alijaanza.
ulikuwa tayari ushauona.
Now I had a copy kabla hata Sekeseke alijaanza.
Okay. Ila Prince Dube
Sijawahi kuona. Kwanza hata kusikia kwamba Prince ameandika barua, nimesikia kutoka kwa Zaka amepost kwenye page yake.
yeah, amepost.
Nikaona ile video nikaiangalia mpaka mwisho. Sikutaka hata kwenda huko kwamba si iko YouTube si nini, pale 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 nitosha. Nikaanza kufanya research tu ndogo, then nikapata nilichokipata nikaandika. Simple.
Then baada ya hapo, unajua saa zingine ukishakuwa mwandishi ambaye una eneo, yani kuna aina fulani ya kazi ukizifanya watu watachukia, lakini utatengeneza reliability, watu watakuamini.
Unafahamu. Ndio.
Sawa, wakikuamini watakuletea stori zao.
Habari zile za pembeni pembeni.
Yes, watakuletea tu. You just sit there, watakuja bwana, hapa mtu nani fulani.
Okay.
So watu wamekuja wakawa wananipa hizo story, lakini mimi sizichukui tu, si ni mwandishi mimi. I need to Yeah, nikasema okay, unatoa, unaandika, vitu vinaenda namna hiyo.
Unazifanyia uchunguzi.
Kwenye issue ya Feisal it was clear kwa sababu ilikuwa inataja kwenye mkataba, ukitaka kuvunja mkataba utalipa hela ya usajili, ambayo hela ya usajili inaandikwa juu pale mwanzoni tu, ambayo ilikuwa ni milioni 100 hela ya usajili na mshahara miezi 3.
Gharama ile ya mchezaji. Ndio.
Sasa kwa sababu mshahara umekuwa declared kama ni milioni 4, 4 mara tatu tu, hesabu za Mtwara na kutokea mimi ni 12, 4 mara tatu
Kwa hiyo milioni 12 ambayo ndio ilikuwa jumla.
plus milioni 100, milioni 112 ambao Feisal alienda kaingiza kwenye akaunti akaandika na barua kwamba mimi naondoka, nimevunja mkataba na buyout clause inataka 1 2 3 4 hiyo hapo.
12. Huo ni kwa upande wa Feisal. Alifanya hivyo, yes.
Dube kwa maelezo ya Azam anapaswa kununuliwa, buyout clause yake ni dola 300,000, milioni 700 na kitu.
Sawa na milioni 65, yes.
Sawa. Dube ameandika barua, Azam wanasema ingiza mzigo, sisi tuko tayari.
Tayari. Shida hajaingiza mzigo. Wakati Feisal yeye ali clear buyout clause ile.
It was clear. Sawa. Sasa kinachotokea ni msuguano. Mimi I don't believe, siamini kwamba timu inapoweka ile buyout clause ni lazima ifikiwe. Yaani wanaweka kwa ajili ya kujilinda kusifanyike vurugu vurugu.
Okay.
Wachezaji wa Simba wana buyout clause, wengine dola milioni 1, dola 500,000, zipo hizo buyout clause, lakini haimaanishi lazima auzwe kwa bei hiyo. Sawa, soko litaangaliwa hapo wakati wa unapouza, soko likoje. Sawa, unaona eh?
Kwa gharama gani unahitaji?
Kwa sababu ya migogoro unaweza ukashikilia pale pale, mimi nataka dola 300,000 yangu kwa sababu ya mgogoro, lakini kwa uhalisia, sawa, anastahili hiyo kitu, lazima watakaa chini watu. Ah, bana, unajua wanaweka saa zingine ni kujilinda kwamba asitokee mtu akafanya ujinga, ili ukija mwanzo tutakwambia bwana buyout clause dola 300,000, lakini tutakaa chini tutazungumza, tutakwambia ah bana, dola 300,000 bwana, si ndio? Ah bwana, lakini kweli sasa, basi bwana, sio watu una ngapi? Unafikia sehemu, ila ile ni guideline, unaji we mwenyewe asije akatokea mtu ukisema dola 50,000, kwani sasa ungekuwa shalipa dola 50,000, si ndio kama walivyofanya Yanga kwamba waliweka tu milioni 100 na mshahara wa miezi 3.
Tunaongea biashara.
Ah, milioni 100 hiyo mshahara wa miezi 3 wakaweka. Ndio maana watu wanaweka dola 400,000, dola 500,000, dola 300,000 ili walau utakuja mezani tuta negotiate.
Na nilimsikia pia Babu Zaka amesema pia kama akishindwa kulipa hiyo pesa ambayo imetajiwa, basi klabu ambayo inamhitaji, maana kuna
Sichukui sana maneno ya Zaka kwa sababu yes of course anasema kama afisa habari yuko sahihi, lakini watakapofika kwenye maamuzi Zaka hatakuwa sehemu ya maamuzi.
mkuu wa idara, yes, ni uongozi wenyewe.
Zaka sio mtu wa sehemu ya maamuzi. Zaka hafanyi maamuzi. Leo tunazungumza hapa. Unaweza kusikia kesho watoto wa Bakhresa wenyewe wamekaa sasa bana, zogo la nini? Bwana mwache niende.
Na ni moja
Mimi nimewahi kufanya kazi Azam.
Okay, yes.
Wakati nafanya kazi Azam alitoka mtu anaitwa Lidondo Ramadhani Chombo. Na akaenda kwenye radio. By then Radio 1 nafikiri. Akasema mimi sina mkataba, watu wanagombana wenyewe kwa wenyewe, tulikuwa tumefungwa mechi moja hivi. Wagombana wenyewe kwa wenyewe, mimi nimeamua sio niondoke, mimi sina mkataba. Alikuwa na mkataba. Akaenda Simba, lakini Simba they paid. Walivyokaa na Azam wakasema, katibu wangu wakati huo Nasoro Idrisa akasema yes, anasema ana mkataba, mwache aende.
Ndio.
Lakini walikuja kuonyeshwa Simba, tena wakakaa chini, wakakubaliana na nani? Simba na Azam. Wakalipa Simba, Lidondo akaenda. Ngasa.
Mrisho, yes, Ngasa.
Si ndio?
Yeah.
Ngasa alikuwa na mkataba pale, tukacheza mechi na Young Africa, tukafungwa fainali ya Kagame bao 2, mabao ya Saidi Banuzi.
Ndio.
Bwana Mrisho akachukua jezi yake ya Yanga kavaa juu ya jezi yetu ya Azam.
Ya Yanga kaivaa pale. Yeah.
Ikawa zogo.
Yeah, ilikuwa ni mtiti, yes.
Sawa? Ilivyokuwa zogo lile, Wakaja hapa El Merreikh wanamtaka sio ni nini na nini, ikawa yani zogo. Ngasa kumbe hataki kuona Merreikh, si Azam anataka kumpeleka huko, basi ikawa vurugu. Mwisho wa siku akapelekwa kwa mkopo Simba.
Kaenda Msimbazi, yes, studio.
Alipomaliza muda wake wa kucheza, kana zake Young Africa nyumbani, akamalizia maisha yake ya mpira.
Karudi Yanga.
Kwa hiyo ndio maana nasema hata wakati huo mimi nilikuwa manager, makubaliano mengine nilikuwa siyajui kwa sababu wanaamua wakubwa.
Wenyewe uongozi, yes.
Zaka is right to kusema hivyo, lakini ninachosema wakati wa maamuzi
Kwa hiyo hapa unataka kurudi pale kwenye kauli ya Prince Dube kwamba viongozi wa Azam kuna wengine ambao ni mashabiki wa Simba na Yanga.
No, sisemi mashabiki, watu wanaoiongoza Azam kwa kariba yao hizo.
Okay.
Mimi nikwambie ambacho wewe ukijui, hata wakati wa mgogoro wa Feisal viongozi walishasema bwana hebu mwacheni abaki. Ilishafikia hatua hiyo, ukawa na mzozo kabisa kwamba boss bora abaki, kwa sababu wale watu hawapendi hiyo misuguano isiyo na sababu.
Ndio.
Wanafanya biashara za vingamuzi, wanafanya biashara kadhaa, wanaowafanyia biashara wengi ni Watanzania hawa wa Simba na Yanga, kuliko kujiingiza kwenye ugomvi mazogo na wao watu wana opt kwamba unatakaje?
Nyingi sana.
Mimi nina hiki, wanakupa kwa sababu they know, kwani Dube akiondoka ndo Azam inakufa?
Nenda.
Azam hawezi kupata mshambuliaji zaidi ya Dube au kama Dube.
Ni kitu cha muda.
Na kama ingekuwa wao shida kwao sio pesa. Kama utakumbuka way back wakati Dube sasa nafikiri msimu wake wa kwanza sio yule au sio wa pili au wa tatu, alikuwa top top. Ilikuja gazeti na Zaka unamsema aliposti gazeti, Dube anatakiwa kwa dola milioni 1 nchi za Kiarabu. Why Azam hawakumuuza? Kwa sababu shida yao sio pesa. Unaelewa? Wao sio shida yao pesa, shida yao wao ni mchezaji acheze. Leo wanapo ndio maana nakwambia shida ya Azam sio kupata dola 300,000. Wanaweza wakakaa wakakwambia bwana sisi tupe dola 100,000, tupe dola 150,000, dola 100,000 na ishirini na ngapi, sijui tupe dola 75,000, then wakamaliza kuondoa zogo. Azam walikuwa na mchezaji anaitwa John Raphael Bocco.
Yes.
Alienda kwenye majaribio, mimi nikiwa pale, alienda kwenye majaribio Super Sport. He was still young. Super Sport by then walifika mpaka hela fulani hivi, sijui dola 200,000 sijui na nusu sijui ni nini. Watu wakaona bana, bring our Bocco back. Kuna mtoto mmoja namkumbuka bana, takiwa timu ya alikuwa jina lake ndo nataka nimelisahau, akiwa kwa muita Balotelli. Alikuwa na timu ya vijana kwenda nchi ya Kiarabu kacheza mashindano sijui nini.
Ndio.
Wakaja na dola 100,000 sijui dola 200,000, watu wakawaangalia. Shida yetu sio pesa.
Na unapomwangalia labda Prince Dube mpaka sasa hivi imefikia hatua ya kurudisha kila kitu ambacho amepewa na klabu. Inasemekana nyumba, safiri, kila kitu amesharudisha kwenye klabu, hana kitu chochote ambacho alipewa na klabu. Unahisi hili sakata linaweza ikawa na mwafaka kweli wa klabu na mchezaji?
Ameshafanya maamuzi. He has made his mind.
Alina.
Yaani sioni kama kuna njia Dube anaweza akarudi tena. Ya Azam akasema oh, sasa bwana unajua nilishawishiwa tu, kwa sababu yeye hawezi kurudi na wala Azam hawezi kukubali.
Tusamee tulipokosea.
Huwezi kuwaambia watu tena wana timu ikifungwa kuna watu wanaenda chooni wanachinja, yani kwamba bora. Unanielewa?
Yanakuwa mambo ya kubetia timu fulani.
Viongozi, kitu kingine cha kusema timu haina malengo. Yeye ana malengo ya ubingwa, timu haina malengo.
Haina malengo ya ubingwa, alisema hivyo.
Alafu leo kuna issue nyingine ya kwamba anahisi kwenye kuumia umia kwake kuna uchawi unaendelea.
Kuna sababu.
Hiyo sio timu ya we kurudi. Hayo sio maneno ya mtu anayetaka kurudi.
Ya wewe kuyazungumza.
Hata huyo unayemwambia hawezi ku accommodate tena. Kwa hiyo kwamba Dube na Azam they can sit and settle the situation, sioni ikitokea. Ninachoweza kuona ni kwamba Dube anaondoka na ameshafanya maamuzi ya kuondoka. Isipokuwa Dube na Azam au na mtu yoyote aliyoko nyuma ya move, na kuhakikishia wanaweza wakakaa wasitoe dola 300,000, wakatoa kiasi kitakachokubaliwa na pande zote au wanaomiliki Dube sasa Azam.
Wakayazungumza.
Katika hayo maamuzi wapo watakaofikia hayo maamuzi. Ndio maana nikakwambia kwenye kikao cha maamuzi sioni Zaka akiwepo. Watafanya wakubwa na wataona tusisumbuke na watu hawa, ndio wanaonunua vingamuzi, hawa ndio wanaonunua ngano, hawa ndio wanaonunua chapati zetu, hawa ndio wanaonunua nini.
Acha nipite.
Kumbuka kwenye sakata la Feisal, nakukumbusha, kulikuwa na kikundi fulani hivi cha wahuni, mimi naita wahuni tu. Walienda, sio walikuwa klabu ya Yanga, sio walikuwa wapi, wakaanza oh, sisi hatutonunua vitu vya Bakhresa. Na huu ni uhuni, kwa sababu nchi ina njaa, wasinunue unga wa Bakhresa wakala.
Wakaweka mgomo.
Lakini hao hao ndio wanaweza kukufanyia movement, kwa sababu ndio vilabu viwili vikubwa, ndio watu wanaogopa.
Kauli moja alisema Mohamed Dewji.
Dewji, yes.
Nilisoma kwenye gazeti moja mtandaoni. Unajua juzi hapa nimeshangaa sana mimi nilivyosikia, nilivyoona watu wanajiuliza eti Mohamed kanunua Simba.
Yeah, alisema hivyo.
Yes. Yes, na sio jana. Mimi nisoma gazeti miaka miwili nyuma. Online aliriposti yeye mwenyewe nikalisoma. Kwenye ile interview alisema ninamiliki klabu.
Yeah, miongoni mwa sehemu vitu ambavyo anavimiliki.
Anamiliki katika vitu anavyomiliki, namiliki klabu.
That's mean kwamba tayari ipo chini yake.
Na akasema hii klabu ina mashabiki 30,000, milioni 35 mpaka 40. And to me this is business, kwamba kwangu mimi hawa mashabiki milioni 35 40 ni biashara.
Ni biashara.
You see?
Yes.
Ndio maana nakwambia mashabiki hao milioni 35, sisi tuko milioni 60 na ngapi sijui. Robo tatu au sijui asilimia 90 ya Watanzania wote wanapenda Simba na Yanga. Ndio biashara Azam Bakhresa Group of Companies anafanya na hawa hapa Tanzania. Ndio maana nakwambia looking at business, kwanza wakaja wakaona kama ni Simba wako milioni 35 au kama ni Yanga wako na wenyewe milioni 35. Kwani tunapata tabu? Tutawapoteza hawa watu, watatususia. Nakupa mfano, kulikuwa wakati fulani Young Africa hawachukui milioni 100 100 za Azam wakati wanatoa. Sio kama bado mko mwandishi eh? Wakati wa Manji Yanga walikataa kuchukua milioni 100 100.
Nipo shule tunayasoma.
Yes. You know what happened? Kulikuwa na mvutano. Azam walikuwa na maji yao yale madogo madogo walikuwa wanatoa kama maji ya sasa hivi ya, nisitaje products zitakuwa tunatangaza.
Yes.
Sasa yale maji Yanga ulikuwa unaona timu zingine zinakuja na kunywa, sio wanafanyaje? You know, walikuwa wametawala mjini.
Yalisambaa sana.
Yanga walikuwa watumii yale maji. Imagine.
Yeah.
Imagine maji ya Azam walikuwa watumii kabisa. Yaani ukiwaona sasa, jamaa wakaanza kutumia brandi nyingine ya maji ilipoanza kutoka tu wakaanza kutumia ile. Tena wanakuja nao hivi nakwambia, wanaweka pale wanakunywa. Sisi tuko kwa mfano mashindano ya kulikuwa na mashindano ya Uhai Cup. Mpewa na maji, hawataki kusikia hiyo kitu.
Kwa mambo kwenye soka.
Ndio nakwambia kuondoa hiyo. Nikikaa peke yangu nyumbani hivi huwa nawaza nasema ili litaisha tu na Dube ataenda nako anapotaka.
Anapopataka.
Kwa sababu hawa watu hautataka hii zogo. Utatengeneza zogo, fanya ndo sasa kwa mfano, sisemi ndo sasa walioko au wanaomtaka ni Yanga. Wakianzisha hiyo vurugu watasema bana, hebu waulizeni, mna shilingi ngapi?
Na ndio inasemekana ni kweli. Kweli.
Biashara zao ziende.
Sawa, na hiyo ni headache ambayo tumekuwa tunayazungumza hapa, zile mada kubwa zaidi ambazo zimezidi kuongelewa huko mitandaoni kwa wiki nzima hii. Kufuzu kwa robo finali pamoja na Saka Saka na Prince Dube mshambuliaji kutokea Azam FC. Salia nasi tuendelee kuyazungumza yote ya kimichezo ambayo tunazungumza hapa tukiingia katika segment yetu ya mitandaoni. Naam, tunapiga picha alafu tunaangalia lipi ambalo limezidi kuzungumziwa huko mitandaoni kwa wiki hii nzima zaidi. Kubwa zaidi ambayo limezungumziwa ni kuondoka kwa mwalimu mkuu wa klabu ya Simba Sports Abdelhak Benchikha, na mara baada ya kutamatika miongoni mwa mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mnyama alipoteza kwa kichapo cha mabao 2-1. Na mara baada tu mchezo kutamatika, ilisemekana kocha huyo basi alipanda basi kutokea kule CCM Jamhuri Morogoro na kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kujiandaa kurudi nyumbani kwao Algeria. Na inasemekana mpaka sasa hivi Abdelhak Benchikha yupo Algeria, ni kwa makazi tu ya muda mfupi wa siku 5. Inakadiriwa kwamba ameenda kuongeza kozi ya mafunzo ya ukocha. Hili tunalizungumziaje kwa upande wa Simba? Tulikuwa tunaliona hili likijirudia, ilitokea hivyo kwa Robertinho, lakini pia sasa hivi tunarudia kwa Benchikha. Wanaleta tafsiri gani zaidi kisoka?
Ni kawaida. Coaches kwenda kusoma ni kawaida.
Okay.
Na kuna course, short courses, course fupi fupi zinatokea.
Ndio.
Iwe kafu iwe wapi. Kwa sasa Benchikha hata nani Robertinho.
Robertinho, yeah.
Watu walisema hivi hivyo ndo ameondoka si nini nini. Alienda na picha zikaja na no wapongeze Simba. Wakati anaondoka mara ya kwanza Robertinho hawakuwa wazi kama walivyokuwa sasa. Walisema sio ana matatizo ya kifamilia bla bla bla.
Alienda nyumbani.
Sisi tukaanza kujua kwamba ameenda kusoma, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilipost picha akiwa anapokea cheti akiwa kwenye mafundisho. Na ni kwa sababu Confederation wao kule wao ya kwao ilikuwa imeandaa hiyo course. Sasa anaona ni opportunity ya kwenda kuongeza.
Elimu na huyu bwana ni hii ni short course ambayo alikuwa nayo, labda ameiapply muda mrefu, imetokea.
Elimu yake ambayo anayo.
Anafanyaje inapotokea? Anaenda anafanya siku 5 na watu. Ndio maana nilikuwa nakuzungumzia hapa kuhusu kuwa na technical staff wengi
Wasaidizi ambao wanamsaidia.
wakubwa tena unaowaamini. Na mtu ane Faridi ni mtu ambaye amefanya naye kazi sehemu nyingi nyingi, anamwamini kwenye mambo mengi, si ndio?
Nyingi, yeah. Okay, yes.
Bana, hizo mechi mbili simamia mimi, wacha nikafanya hii kozi nirudi. Na sidhani Simba kama wanaweza wakawa waongo waseme Benchika kaenda kusoma na hakwenda kusoma akawa ndo ameondoka. Sidhani. I believe kama kaenda kusoma na atarudi na it's normal.
Lakini ni sahihi kwa mwalimu kuondoka kwa wakati ambao pengine timu inamhitaji zaidi. Ukiangalia Simba wamekuwa hawana mwenendo mzuri katika ligi mpaka sasa hivi, wamekuwa na mashaka mashaka pengine ya kukosa tena ubingwa wa ligi kuu NBC.
Timu imefungwa ikiwa na Benchika bana. Imefungwa go hapa ikiwa na Benchika.
Goli mbili, yeah.
Si ndio? Juzi.
Yes, yeah.
So timu inaweza kufungwa Benchika yupo au hayupo.
Hayo.
Si ndio?
Yes.
Timu sio mtu mmoja tu. Technical staff sio mtu mmoja. Ndio maana ameamua kuamini wengine na viongozi wameamini kwamba waliopo wanaweza wakafanya. Wanaenda kucheza na Coast, wanaanza kucheza na Singida. Kama mwalimu msaidizi huwezi kuongoza timu kucheza na Coast, kucheza na Singida, then why are you there? Si ndio? What if mwalimu tukimfukuza, tukikupa mechi tatu utaweza? What if mwalimu anaumwa, hawezi kusafiri? Can you handle it? Siku 5 tu. To me it's normal. It's normal na wala si mlaumu mtu wowote. Yes. Kwangu mimi ningeona Benchika quarter final ya Champions League hafu haupo.
Anaondoka.
Nani hapana. Lakini ligi wacha aende tu.
Lakini tunaangalia pia ni mchezo mwingine. Benchika amekuwa na toka afike katika ligi yetu ya nyumbani hapa Tanzania, katika kikosi chake cha Simba amekuwa michezo mizuri zaidi katika ligi. Hii inaleta tafsiri gani kwa mwalimu mkubwa kama yeye?
Kwa nini? Kwani kashapoteza? Si ndio kwanza juzi?
Ya mchezo wa kwanza amepoteza.
Sasa mwalimu anakuwa jana michezo mizuri na anashinda.
Okay. Mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa upande wa Simba iko
Ngumu. Ngumu.
ni ngumu kwa msimu huu tena.
Yes, kwa msimu huu tena ni ngumu na it's normal kwa sababu hata wao washawahi kuchukua mara 4 mfululizo sijui Yanga walikuwa hawapo katika misimu mitano.
Hawajapata kitu.
Azam ilichukua mara moja, Simba ilichukua mara 4.
Yes.
Sawa. Na Yanga pia walikuwa wanajitafuta wakajipanga. Huu Yanga unaweza kuwa ni msimu wao wa tatu. Baada ya kuchukua misimu miwili mfululizo, possibly wanaweza kuchukua na msimu huu kwa sababu they are more organized, more determined kuliko Simba. Sawa. Na going on the pitch wao, hata tulivyokuwa tunazungumza jana na mzee Mtemi, ukiwaona kiwanjani they are more physical kiwanjani. Work rate ya wachezaji wao wengi ni kubwa. Kitokee tu kitu, lakini ukiniuliza na watanguliza Simba wanafuata, anawatanguliza Yanga afu wanafuata Simba, alafu zinakuja timu zingine kama Azam na wenyewe wanaweza kujikongoja wakafika huko, yes. Lakini kati ya hizi timu mbili ambazo zinagombea ubingwa to me, nadhani slightly Yanga wako mbele kulinganisha na Simba.
Kuliko?
Simba.
Ah, okay. Kwa nilichukua nafasi hii pia kukuuliza hili kwa ulivyomwangalia. Bado nipo kwa kocha huyo Abdelhak Benchika kwa michezo ambayo amecheza toka afike katika klabu yake ya Simba. Ni yupo kocha kulingana na takwimu zake, ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu ambao amefanya makubwa zaidi katika timu mbalimbali. Unaamini anaweza kuifikisha Simba kwa yale malengo ambayo klabu inatamani kufika haswa ilipomleta?
Kuna vitu viwili, kuna malengo alafu kuwa na timu.
Ah, okay.
Ili ufikie malengo unapaswa kuwa na timu imara. Team means wachezaji and technical staff.
Kwa tunarudi pale pale.
Kuna klabu, kuna timu. Team, wachezaji, technical staff.
Wachezaji,
This is our team. Klabu tunajumuisha wanachama, sijui viongozi na majengo yenu na nini.
viongozi.
This football club.
Yes.
Sawa. Lakini timu ni ile inayocheza pale. Umeelewa?
Uwanjani, yes.
Ehe. Sasa ile timu pale inapaswa kuwa imara, inapaswa kuwa na qualities, inapaswa kuwa na wachezaji wenye quality nzuri, inapaswa kuwa na technical staff wenye quality nzuri. Then tutafikia malengo.
Tunarudi pale pale.
Hawa waliopo, malengo ya Simba ni nusu finali ya Champions League. Siku zote hizi misimu miwili mitatu hawafiki kwa sababu they don't have quality. Simply, yani usizunguke, tell them iwaume wabadilishe. They don't have quality. Hawana ubora. Ndio maana hawavuki hilo eneo.
Sawa? Kuvuka hapo kwenda nne bora unapaswa kuwa na ubora. Sawa sawa?
Okay.
Eh?
Yes.
Ukitafuna maneno ndio maana walipigwa goli 4 wakashindwa kurudisha hapa, wakashinda 3.
Unawaambia.
Hapo ndo lipoishia. Walifunga hapa moja, wakaenda away wakafungwa moja, wakatolewa kwa penalty. Walishindwa kushinda hapa, wakaenda away wakapigwa 4-1 Champions League. Wakashinda hapa moja, wakaenda away wakafungwa moja on penalties, wakafa. Kwa mkofa penalty mara mbili msimu uliopita na wakati ule wa Pirates.
Ndio. Ndio.
Hapo ndipo ubora wao unapoishia, hawana ubora wa kuvuka.
Onekana.
Sasa unahitaji ufikirie kwamba why is mimi I can't cross this road. Kila siku naishia hapa. Kuna kitu napaswa kukiongeza. Na nimesikia hata mwalimu amewaambia mkitaka kufikia malengo you need to improve the squad to look for more quality players. Lazima muimprove hii wachezaji, tutafuta wachezaji bora zaidi.
Bora zaidi ambao kufikishia hilo. Kumbe mwalimu amelizungumza hilo.
Nimesikia, sina uhakika, nimesikia.
Ah, okay.
Sawa. Sisemi waliopo sio bora, lakini wanatakiwa kuongezwa ubora wawe, lakini pia mwalimu pia ni sehemu ya kuongeza wachezaji ubora.
Mwenye ubora zaidi.
Sawa? Nakubaliana na utakaosema hivyo. Lakini mimi naamini timu zinazocheza top 4 ya Champions League ndio timu bora kwa wakati huo, kwa msimu huo kwenye nchi. Kama ambavyo Yanga walivyocheza mwaka jana, msimu uliopita, maana msimu uliopita walicheza finali, walikuwa bora. Na ndio maana grupu la Yanga lilivyotoka, watu wasema grupu gumu, lakini nilisema wanaoongeza ugumu kwenye grupu ni Yanga pia. Achana Belouizdad, achana na kulikuwa na Belouizdad na Ahly.
Al Ahly.
Lakini wanaofanya grupu liwe gumu zaidi ni Young Africa ambao wametoka kucheza finali ya Confederations Cup.
Shirikisho, yes.
Hawakucheza hivyo kwa sababu ilikuwa timu mbaya, walicheza kwa sababu walikuwa timu bora. Timu mbili bora za Confederations Cup ilikuwa ni Yanga na wale Usma. USM Alger, ndio?
Aja, yes.
Ndio walikuwa bora. Sasa huyu ameingia humu kwenye kundi hili, haitokuwa rahisi. As a result, Belouizdad hawapo.
Bwana, hiyo ni story ambayo tume screenshot kutoka mitandaoni huko kuhusiana na kocha wa benchi la ufundi wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha kuto kuwepo hapa nchini na kusemekana yupo Algeria kule. Sio kusemekana, ni taarifa ambayo imetolewa rasmi na klabu ya Simba ya kwamba kocha sasa hivi yupo kwa ajili ya kozi fupi ya siku 5 nchini Algeria. Hivyo klabu sasa hivi ipo chini ya kocha msaidizi ambaye atasimamia katika michezo yake hii ilikuwepo. Salia nasi bado tunaenda kuimalizia Firebox. Hapa tunakuwa na maswali ya moto ambayo Bin Kazumari inabidi atujibu. Yes, hii ni Firebox, tunaenda kuianza kama ilivyo hapa. Bado tupo ndani ya Sports Replay tukiyazungumza yale yote ya kimichezo, na maswali yetu ya leo wala sio magumu. Sema tunataka tu atuambie kwa yeye kwa upande wake. Nikianza kwanza hivi, mimi nina maswali ambayo pengine yanaweza kawa sio ya kimichezo lakini pia yakawa ya kimichezo kwa upande wako. Ila nikianza na maswali ya kimichezo.
Tende. Oh, start it up, wewe uliza.
Simba, kati ya Simba na Yanga, tuanzie na michezo. Simba na Yanga ni timu gani ambayo huwaga mara nyingi ishawahi kukusurprise, yani mpaka unakuja unajikuta unafurahi tu unaifurahia Simba na Yanga?
Me I love football. Kwa hiyo yani moments ambazo nimefurahi kwenye mpira ni nyingi na zinahusisha timu nyingi, sio Simba na Yanga tu. Simba anahusika, Yanga anahusika. Sasa I can't, siwezi exactly kusema moja kwa moja, lakini hapa kati kwa sababu Yanga walikuwa wako chini kidogo. Yeah? Simba walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye maeneo kadhaa ya Champions League kwa sababu wanafanya vizuri. Unajua kuwa na timu ambayo inacheza mashindano makubwa, inafunga timu kubwa kubwa.
Ina mikubwa. Ah, okay.
Nyinyi kama nchi mnapaswa kujivunia hicho kitu.
Wa Tanzania.
Yep.
Oh.
Ndio maana mimi hata siku Yanga wanafunga Belouizdad, I was there and I was happy sababu Yanga wanashinda.
Ulifurahi.
I was there, Simba wanacheza na Ahly. Sasa Ahly mabingwa wa kihistoria wanacheza na Ahly, Ahly wanakufa, Ahly wanatoka 2-2 hapo, yani wanasema yes, this is football.
This is Simba.
No, mpira wa Kitanzania una.
Ah, okay, unajivunia. Kwa hiyo Simba inaonekana ilisha kusurprise sana kutokana na Simba ndio imecheza zaidi.
Yeah, imefanya mambo mengi, imefanya mambo mengi. Imefanya mambo mengi kabla ya haya aliyofanya Yanga. So Simba surprised me more.
Okay. Na ni kitu gani ambacho pengine kilishawahi kukupa maswali mengi, labda unafuatilia sana mpira kuliko labda isha kutokea unafuatilia sana mpira kuliko hata maisha mengine labda binafsi hivi? Isha kutokea hiyo? Wewe unajikuta yani ukikaa ukiamka football, ukiamka ukiamka football.
Football has been my life. Unajua mimi mpira ndo maisha yangu. Kuna vitu viwili. Mpira tunacheza kwa vitu viwili tu. Mimi nimecheza mpira.
Pia tunacheza kwa sababu kubwa mbili.
Yes.
Ya kwanza, passion, mapenzi ya mchezo wenyewe, love for the game. Unaamka tu asubuhi nyumbani kwenu, you don't know kwamba utakuja kuwa nani, si utakuja kuwa mpirani, si you just don't know. Yani ni mpira mtaani, mnafumafuma makaratasi, you play. Si kule kwetu kuna mpira ya kugema, inapulizwa mpira ile inakuja mtaani, mnacheza, you enjoy, mnawafuata wakubwa wanacheza nini nini, so passion. Second, mpira ni kazi, career, maisha. Mimi nimecheza mpira kama mapenzi, nafanya kazi za mpira kama kazi. Kwa hiyo nawajibika sasa kufuatilia mpira kuliko kitu kingine chochote.
Chochote.
Na that is kwangu mimi ni kawaida yani kufuatilia mpira kuliko kitu kingine.
Ina nafasi ya ngapi katika ratiba yako ya kila siku au katika maisha yako football?
Football is everything
Namba ngapi inachukua?
kwenye maisha yangu. Apart from family ni football.
Ah, okay, ukitoa familia is football.
Yani kwa katika maisha ya kawaida tu kuishiishi, basi football is number one.
Ah, okay, ukitoa familia lakini.
Yes. Yani hivi tu nataka tu kuishi maisha kufuatilia vitu, football is number one.
Hiyo ilikuwa Na tukirudi pia katika football pia, sasa hivi kumekuwa na huu mjadala mwingine. Tunafahamu ligi imefikia pakubwa, ligi pengine inaenda ukingoni hii. Tunatafuta sasa nani ataibuka kuwa mshindi, nani ataibuka kuwa bingwa, lakini mfungaji bora wa msimu.
Bingwa.
Tunaona bato ya Aziz Ki pamoja na Feisal Salum imezidi kuwa ya moto. Ukiangalia kati ya Azizi na Feisal, unahisi nani ataibuka kuwa mfungaji bora wa msimu?
Feisal
Feisal. Kwa nini? Kutokana na uongoza idadi ya magoli mpaka sasa, ama ukiangalia kiwango cha Feisal na Azizi kina
ana kiwango bora kuliko kiungo yoyote Tanzania kwa sasa. Viungo wote wanaocheza ligi hakuna anayefanana na Feisal. Na bahati nzuri ameongeza na scoring. Sasa hivi anafunga consistently. Amehusika kwenye magoli 17.
Yes.
Amefunga 12, ameassist 5.
12.
Sio muumini sana wa stats, takwimu. Mimi ni muumini wa mpira wenyewe unapochezwa kiwanjani, kwa sababu football is an art. Mimi nimecheza mpira, I know. Na nikimwona mtu nasema yes, huyu mchezaji. Kuna vitu unavyoviangalia hapo unasema I love this. Kwa to me the best midfielder we have in the country kwa sasa kwenye ligi nzima, Feisal Salum Abdallah, Feitoto.
Na unapokiangalia kiwango chake ndani ya Azam Football Club unakiona ni kiwango cha aina gani cha kumfikisha yale malengo yake ambayo anayahitaji?
Unajua Feisal anacheza kwa kiwango kikubwa sana sasa hivi. Shida ni moja tu, hachezi Simba, hachezi Yanga.
Okay.
Otherwise dunia hii leo tungekuwa tunafananisha Feisal labda na mtu mwingine, labda na Chama, sio na nani, sio na nani. Lakini kwa sababu hayuko Simba, hayuko Yanga. Yuko Azam pale. Azam ina watu wake, mashabiki wake wanne watano au dunia imehamia huko Simba na Yanga. Lakini Feisal is the best midfielder. Niliwahi kuwaambia watu kuna wakati I said this even morning kwa mtu mmoja, simjui, alinipigia simu toka Zanzibar huko, sio anasema ni mheshimiwa nani sio. Lakini nilimwambia mimi nilishangaa wakati fulani walishindwa kumpa haki yake Feisal ya kuwa kiungo bora wakati Bangala anachukua kiungo bora. Nakumbuka Bangala alichukua kiungo bora afu akawa na MVP. To me the best midfielder alikuwa Feisal. Na leo Feisal na Bangala wote wanacheza Azam.
Timu moja.
Umeshawahi kumuona Bangala eh?
Yes.
Anachezaje? Lakini Feisal yuko pale, moto huko.
Okay. Wajuu.
Na Feisal walicheza Yanga na Azam.
Yes.
Wakafungwa Azam bao 3-2, si ndio?
Ndio.
Uliona bato ya Feisal na Aucho? Aucho Maligai. That's it.
Kwa Feisal atabaki kuwa kiungo best zaidi.
Feisal ni Feisal tu. Hakuna namna.
Hapa naye kuna maswali mawili pengine katika swali moja. Haya, Prince Dube.
Prince Dube.
Prince Dube.
Yep.
Ukiangalia hili sakata ambalo kunasemekana kuna klabu nyuma ambayo ina pengine ndio inamshika shati ama inampush kuvunja mkataba wake. Kati ya Simba na Yanga ndio inasemekana. Unahisi ni timu gani inamhitaji zaidi Prince Dube?
Timu zote ni sawa kwa sababu zote zina washambuliaji ambao Prince anawazidi.
Yanga kuna Joseph Guede, lakini Simba kuna Fred Michael.
Sasa hao wanalingana na Prince Dube.
Kuna maana wote wanamhitaji.
Yaani uhitaji wao wote wawili uko etpa.
Kati yao wote wawili.
Mama, wewe una Guede alafu una Prince Dube. Wewe una Fred na Prince Dube, wewe utakuwa umechanganyikiwa.
Kati yao wote wawili, huku Joseph Guede pamoja na Fred Michael. Unahisi sawa,
Wote hao hawamfikii Dube. Weka vizuri hiyo kwanza.
unahisi Prince akisimama upande wa Young Africa ni rahisi kumkalisha benchi Joseph Guede?
Sajibu si unalijua hilo. Yaani Prince anaenda afu Guede anacheza namba ngapi?
Kwa hiyo ni rahisi kumkalisha benchi.
Hata akienda Simba anaanza mapema, yani siku anafika na kesho anaanza mechi. Siku moja nilikuwa naangalia interview moja ya Jose Mourinho.
Mourinho.
Alikuwa anahojiwa Anasema akiwa Barcelona walikuwa na Bob, kocha wake alikuwa na Bob Robson, kama sikosei. Walikuwa na mchezaji Muitaliano anaitwa Zipi kama sikosei, ndo striker. Anasema akaja Ronaldo Luis Nazario de Lima, amesajiliwa anatoka PSV Eindhoven ya Uholanzi, mbichi bado mdogo Ronaldo. Anafika pale, walikuwa wanakwenda kucheza Super Cup na Atletico. Amefika yani kwenye mazoezi, kila anachokifanya kila mtu anasema huyu mtu hatari. Lakini anasema walikuwa na pre-season nzuri na huyo mchezaji wa Kiitaliano, nachelea kumtaja jina kwa sababu silijui jina lake sawa sawa, nimelisahau kidogo. Wakaenda huko msimu uliopita, anasema ulikuwa msimu mzuri pia kwa huyo mchezaji. Sasa anamwambia kocha wake, Jose alikuwa kocha msaidizi, bana Bob, umempanga Ronaldo mechi ya Super Cup, Ronaldo ni mgeni. Akamwambia ndio. Akasema no, me I think angepangwa nafikiri ni Zipi kama sikosei. Akamuuliza Jose, unataka kushinda au unataka kumlipa mtu kwa fadhila alizofanya msimu uliopita na alikuwa na pre-season nzuri? Akasema mimi nataka kushinda. Akamwambia weka Ronaldo. Kufika kwenye mechi Atletico alichukua 5, Ronaldo kaeka 2. Ndio nakwambia. Yaani Dube akienda timu yote kati ya hizo, siku anafika jioni kuna mechi anapewa kabisa.
Anatua leo jioni anapangwa katika kikosi.
Ah bana wewe. Sasa wewe utampanga Freddy, wewe amekuja Dube, utampanga Joseph Gwede amekuja Dube, wewe utakuwa umechanganyikiwa.
Kwa hiyo kumbe Simba hawakuwa sahihi kumwachia John Baleke na Moses Phiri kwa wakati mmoja, kumuingiza Fred Michael.
Anakuja kwa maana ya kiwanjani, mimi naweza kusema hawakuwa sahihi. Lakini unajua wachezaji ni binadamu, ni wafanyakazi wako. Unaishi nao ndani ya kiwanja na nje ya kiwanja. Kuna sababu zingine mimi na wewe hatuwezi kuzijua kwa sababu hao ni binadamu, wanaishi kwenye utawala, wanaishi kwenye uongozi.
Kuzifahamu.
Kuna vitu wanapaswa kuvifanya, labda hawavifanyi sawa sawa. Mimi nimekaa na wachezaji, nimekuwa meneja wa timu, nimekuwa kiongozi wa TFF, nimekuwa kiongozi wa club. So I know how to handle wachezaji.
Club, yes.
Sasa wachezaji unajua unaweza kuishi naye wewe hapa. Nyinyi mkamuona tu kiwanjani, mkamuona ni mtu wa maana kwa sababu anacheza dakika 90 tu pale, lakini nje anasumbua watu. Watu wanasema
Basi tumtaki. Bwana, sisi na nahisi ndo tunamaliza hivyo. Ulikuwa nasi mwanzo hadi mwisho ndani ya Sports Replay tukiyazungumza ile yote ya kimichezo ambayo yametokea kwa wiki nzima. Tumeyazungumza kwa undani na kwa uzuri zaidi. Leo tuliketi na miongoni mwa watu ambao nahisi umejipatia kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Maswali mengi ambayo ulikuwa unajiuliza, pengine labda ukikaa na jemedari akusaidie kuyajibu. Nahisi leo tumekata kiu yako. Hii ni Sports Replay ya PMTV ambapo tunakujia wewe kila Jumamosi kwa kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwa kusubscribe account yetu ya PMTV ndani ya YouTube channel yetu, lakini pia Instagram kama PMTVTZ. Basi wewe utakuwa wa kwanza kujipatia ile yote ya kimichezo ambayo tunakusogezea kila siku inapotimia siku yako. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.